إنما الأعمال بالنيات.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu Waislam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani yake tukufu baada ya kumuumba baba yetu Nabiyullahi Adam alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam, pamoja na mkewe mama yetu Hawa. Baada ya kuwaumba hawa viumbe wa kwanza wawili wakiwa wanaishi katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika mabustani, katika neema, katika khairi nyingi sana. Miongoni mwa amri ambazo Allah Azza wa Jalla alimwambia Nabiyullahi Adam alayhi salam ni kuhusu Iblis, ya kwamba huyu Iblis, ewe Adam, ni adui wako mkubwa sana, na kwa sababu ya uadui wake Iblis huyu, ewe Adam alayhi salam, atakuwa katika bidii na hamu kubwa sana na kazi kubwa sana ya kukutoa ewe Adam na mkeo hapa peponi. Kwa hivyo jihadhari ewe Adam, jihadhari na huyu Iblis na uadui wake, kwa sababu akishakutoa peponi utapata tabu. Fa innahu aduwwun laka wa li zawjik, ewe Adam, huyu Iblis ni adui wako na adui wa mkeo. Fala yukhrijannakuma min aljannati, tahadhari ya Iblisi huyu asikutoe katika hii pepo. Fatashqa, utapata tabu. Lakini Adam alayhi salam aliteleza na kusahau. Walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya, kwa sababu ni kiumbe mwanadamu akasahau kama anavyosahau mwanadamu na akateleza kama anavyoteleza mwanadamu. Shetani Ibilisi huyu akamghilibu. Allah alimpa tahadhari, atakutoa peponi, na ukitoka peponi hapa fatashqa, utapata tabu. Naam, Adam alayhi salam tangu siku alipotolewa peponi alipata tabu, alipata tabu kubwa sana. Peponi alikuwa Adam hatafuti riziki, riziki ipo tayari, maisha mazuri, neema kulia, kushoto, mbele na nyuma, hakuna shida, hakuna tabu, hakuna balaa, hakuna zahma, hakuna dhiki ya aina yoyote katika pepo. Lakini ukitoka hapa peponi utakwenda pahali ambapo utapata tabu. Hii riziki ambayo hapa inakujia usiku na mchana kila wakati utaitafuta mwenyewe, na mengine mengi yatakuwa yanakuzunguka kulia na kushoto, juu na chini, utakuwa unakwenda mbio. Na tangu siku alipotoka Adam alayhi salam na mama yetu Adam na mama yetu Hawa, tabu ikaanza.
Na mpaka hivi leo mwanadamu yuishi katika fatashqa, yuishi katika hii tabu. Na ndiyo haya ambayo leo yanajiri katika dunia, kulia na kushoto. Kila leo tunayasikia vituko na balaa mbalimbali. Haya yote yanatokamana na fatashqa, tapata tabu. Kwa maana ya kwamba angelibaki peponi Adam alayhi salam, asingefika katika hii shaqa aliyomtajia Allah azza wa jalla, lakini ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameyakadiria. Khutba ya Ijumaa ya leo iko katika hili tamko la fatashqa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumwambia kiumbe chake Adam alayhi salam pamoja na mkewe ya kwamba huyu Ibilisi akiwatoeni peponi mtapata tabu, na ndivyo ikawa, peponi wakatolewa. Ihbita minha jami'an, tokeni yote, wakatoka peponi, wakatolewa. Kuanzia siku hiyo Adam akaanza kupata tabu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma yake na huruma yake na fadhila zake nyingi sana juu ya mwanadamu ni kuwa hakumwacha hivi hivi na hii shaqa ambayo maana yake ya kwanza ni kupata tabu. Hakumwacha apate tabu, maana akiendelea kupata tabu, zile tabu zikiongezeka, zile tabu zikirundikana moja juu ya nyingine, zinaendelea katika daraja mpaka zinafika katika kufuru na upotevu. Na ndiyo maana wakati mwingine tamko shaqa linakuja kwa maana ya kufuru, sababu inafika mpaka huko. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akampa mja wake mwongozo wa mambo ambayo akiyafanya basi atasalimika na hii shaqa. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Lakini ewe mwanadamu, kuna baadhi ya mambo ukiyatekeleza utasalimika na shaqa, utakuwa mbali na shaqa. Watu wakiwa wanapata tabu, watu wakiwa wanapitia mitihani na balaa mbalimbali, watu wakiwa wamezama katika dhiki na aina mbalimbali ya shida na mambo mazito, basi huyu atakayeshikana na hii misingi mitano katika Qur'ani, huyu atasalimika biidhnillahi ta'ala. Ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anafungua, qala ihbita minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Hiyo ndio ya kwanza. Mwanadamu, ewe Adam, ukitoka hapa peponi utapata tabu, lakini nikikutoa peponi hapa wewe na mkeo, kuna mambo ukishikamana nayo hii tabu hutoipata. Na ya kwanza ni hudaya. Yoyote atakayefuata mwongozo wangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali ya kwanza ambayo ndani yake mwanadamu hawezi kuchanganyika na shaqa. La yajtami'u ash-shaqa'u ma'a ittiba'i hudan min Allah subhanahu jalla jalaluhu. Haiwezi kukaa pamoja shaqa na kufuata mwongozo, uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni Qur'ani. Uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni yale yote aliyokuja kuyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kupitia kwa wahi wa sunna. Hii yote ni huda ambayo Allah azza wa jalla anatuambia faman ittaba'a hudaya, yule atakayefuata huo mwongozo wangu, fala yadhillu, huyo hatapotea, wala yashqa, wala hatapata tabu. Huwezi kupata tabu ikiwa unafuata mwongozo wa Allah subhanahu.
jalla jalaluhu. Alichokuambia ufanye wafanya, alichokuharamishia akakukataza akakwambia hapa usifanye, hii usifanye. Alipokuambia nenda ndipo unapokwenda, alipokuambia usiingie ndipo ambapo huingii. Alichokuambia kula ndicho unachokula, alichokuambia hiki ni haramu usile, uli. Hutapata tabu katika maisha. Labda iwe tafsiri yako ya tabu ni tafsiri ya makosa, lakini ikiwa tafsiri yako ya shaqa ni sahihi, basi huwezi kuipata, maana umeshikamana na moja wa misingi mitano ambayo inamwepushia mwanadamu kuingia katika shaqa. Pili, msingi wa pili katika Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kupitia kwa ulimi wa Nabiyullahi Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Wakati Isa anazungumza katika Mahdi akiwa mtoto mchanga, inni abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyan waj'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bisalati wa zakah ma dumtu hayyan wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Kutokamana na aya hii tukufu, wanazuoni wakavuta hukumu na faida kutokamana na aya hii ya kwamba anayeshikamana na birrul walidaini, anayesimama katika misingi ya kuwatii wazee wake wawili na kuwapenda wazee wake wawili na kuwasimamia wazee wake wawili mpaka wakawa radhi naye, kuwaheshimu wazee wawili na kuwafanyia wema mpaka siku yao ya mwisho ya Allah azza wa jalla kuwakhtari, wakaondoka duniani wale wazee wawili wakiwa wako radhi na wewe, ikawa umetekeleza birrul walidaini, hiyo ni sababu kubwa ya wewe kutoka katika shaqa. Wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya, wala hakunifanya mimi kuwa ni jabari na muovu yule ambaye ana mikasa na balaa aina mbalimbali. Sio mimi huyo ambaye Allah aliyenijalia kuwa hivyo. Na mojawapo wa sababu ya kukuepushia hayo ni kushikamana na msingi wa kukaa na wazee wako wawili vizuri, baba na mama, kuwatii wazee wawili, kuwaheshimu wazee wako wawili, kuwapenda wazee wako wawili, kuwafanyia wema wazee wako wawili, baba na mama, hata wakiwa katika makosa. Katika Uislamu hakuna kosa linalozidi shirki, hakuna. Kosa kubwa kabisa katika Uislamu ni shirki. Lakini katika Qur'ani ni kwamba Muislamu hata babake au mamake akiwa mushrikina, hiyo sio sababu ya wewe kutomfanyia wema. Sasa ni sababu gani nyingine ambayo itakuzuia wewe usimfanyie mzee wako wema? Ikiwa baba mushriki na mama mushrika, lakini bado waambiwa wafanyie wema. Wa in jahadak ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufan, lakini kaa nao kwa wema katika dunia hii, wafanyie ihsani yao ile ile kama wazazi walivyokuzaa na walivyokulea. Hiyo itakutoa katika shaqa. Na ndiyo maana si rahisi kumwona kiumbe ambaye ni muovu na mbaya kwa wazazi wake wawili, eti ukamwona yupo katika hali nzuri ya maisha, si rahisi. Alama moja kubwa ya shakaa ya mwanadamu ni kwamba ni mwovu kwa wazee wake wawili, ni mbaya kwa wazee wake wawili. Ndio maana utamwona athari yake katika maisha inaonekana, hupata tabu, huwa katika dhiki, akitoka kwenye balaa hii aingia kwenye balaa ile, na ndio hivyo maisha yake mpaka kuondoka duniani, kwa sababu haya mawili hayakutani, ya kwamba ukawa na birrul walidain kisha ukapata tabu katika maisha, si rahisi. Labda kuna makosa mengine umeyatekeleza, ina hesabu yake kando, lakini kwa mujibu wa Qur'ani, aya hii ya Qur'ani ni kwamba mwenye kukaa na wema na vizuri kwa wazee wake na wazee wake wawili yuko mbali na shaqa na kupata tabu. Msingi wa tatu katika Qur'ani ambao unamkinga mwanadamu na kuingia katika shaqa, kuwa na tabu katika maisha, kuwa na dhiki katika maisha, kuishi maisha haya fi taabin wa fi nakadin wa fi dhiqin wa dhank, ni kushikamana na dua. Dua ni silaha nyingine kubwa katika misingi hii mitano. Anayeshikamana nayo Allah azza wa jalla humwepushia shaqa ya kila aina. Na hili manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala na mitume walilifahamu mno vizuri sana. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an atuambia miongoni mwa maneno aliyotamka Nabiyullah Zakaria alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, Rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Ewe Mola wangu, mimi hapa nilipo nishafika hali ya utu uzima sana, mpaka kichwa kimetoa mvi, kimewaka moto. Ni balagha ya kusema kimetoa mvi, amekuwa mtu mzima sana. Ishta'ala ar-ra'su shayban, kimewaka mvi, yani kimetoa mvi. Wahana al'azmu minni, na mifupa imekwisha kudhoofika, nimekuwa mtu mzima sana hapa nilipo. Washta'ala ar-ra'su shayban, lakini walam akun bidu'aika rabbi shaqiya, mimi sijawa wala sijawahi kuwa ni mwenye kupata tabu, ni mwenye kupata dhiki na shida wakati nimeshikana na maombi ya kukuomba ewe Mola wangu. Kwa maana ya kwamba maadamu mimi naendelea kukuomba, basi pamoja na utu uzima wangu huu, pamoja na udhaifu wangu huu niliofikia, sijakata tamaa ya kwamba ewe Mola wangu utakuwa nami. Haya ni maneno ayasema Zakaria alayhi salam ili alete utangulizi wa kuomba mtoto, ya kwamba nimefika umri wa utu uzima, kwa hiyo nahitajia mwana ambaye atayaendeleza haya ambayo mimi umenikalifisha kuyatekeleza katika sheria, katika da'wa, katika tauhidi, katika kuwalingania watu Uislamu na mambo ya kheri, mambo mazuri. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaitika dua yake, akambashiria mwana aliyempa jina la Yahya. Naye Nabii Ibrahim alayhi salam akawaambia watu wake, wa a'tazilukum wama tad'una min duni llahi wa ad'u rabbi asa an la akuna bidu'ai rabbi shaqiya. Vile vile Nabii Ibrahim kwa ile tabu yote ambayo ameipata, kuanzia tabu ya babake, kuanzia dhiki aliyoipata ya babake na shida kubwa sana, Mara aambiwa atapigwa mawe, mara aambiwa atafukuzwa, wahjurni maliya, niondokee hapa, sitaki kukuona, la arjumannaka, na nikikuona tena mara nyingine ya pili nitakupiga mawe. Pamoja na watu wake ambao wamemfanyia vitimbi vikubwa sana, lakini akamwambia Mola wake walam akun biduai rabbi shaqiya, mimi siwezi kupata tabu maadamu nimeshikana na dua na muomba Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslim, unayeamini ya kwamba aliyoko mbinguni ambaye ni samia ad-dua, ambaye ni mujib ad-da'awat, ambaye ametuambia ud'uni astajib lakum, ni kitu gani ambacho kitakufanya uwe na tabu wakati umesema Rabbana? Shida yako yoyote mlinganie Mola wako subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, kwa imani, kwa yaqini ya kwamba atakuitikia na atakupa yale uliyoyaomba kwa kadari na hikma anayojua Allah subhanahu wa ta'ala, na vile alivyopanga wewe si lazima iwe vile ulivyoomba wewe. Basi fahamu ya kwamba hakuna tabu utakayoipata. Manabii hawa na hawa waja wema walilifahamu hilo, ndio maana wakashikamana na dua, Allah subhanahu wa ta'ala akawatoa katika tabu. Tabu gani ilimpata Ibrahim? Hata siku walipomtia katika moto kumchoma, moto uliambiwa ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Shida gani ambayo itaweza kumpata wakati ameshikamana na dua kumwomba Mola wake subhanahu? Akawaambia watu wake, walam akun biduai rabbi shaqiya qultu ma sami'tum wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Enyi Waislamu, msingi wa nne katika hii misingi mitano ambayo anayeshikamana nayo hawezi kuingia katika barabara ya shaqa au kufikwa na shaqa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala humwepushia mwanadamu amtakaye kwa idhini yake subhanahu. Msingi huu wa nne ni al-intifa'u bil mau'izati, ni Muislamu kunufaika mno kwa mauidha, ambao msingi huu chimbuko lake ni ule msingi wa kwanza wa famani tabaa hudaya. Uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala unajulikana, Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini uongofu huo, ewe mwanadamu, utakufikiaje? Hii Qur'ani ambayo Allah azza wa jalla ameteremsha ili iwe ni uongofu kwako, inakuwaje? Yani Qur'ani inakuwa ni uongofu kwako wakati umekaa barazani, umeshughulika na michezo na mambo ya upuzi mengine mbalimbali, na ndio umri wako wa maisha unapita ukiwa hivyo? Au uongofu unakujia ukiwa umekaa nyumbani na shughuli zingine za nyumbani na ma TV na mengineo? Jawabu ni lazima utafute uongofu, ni mpaka utafute uko wapi. Kisha baada ya kuupata ule uongofu, ni Allah subhanahu wa ta'ala akupe taufiki ya kunufaika nao. Na moja katika njia kubwa sana muhimu ya kupata uongofu ni kusikiza mawaidha. Mawaidha ya khairi yako mingi, mawaidha ambayo ndani yake husemwa qala Allahu wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio uongofu. Lakini ni mpaka uwe tayari, uwe na hamu, uwe na raghba ya kutafuta uongofu huo, kisha uwe tayari kunufaika nao. Si kusikiza peke yake. Kusikiliza kila mtu asikiza, lakini kuna kusikiliza na kunufaika na yale uliyoyasikia. Sasa hapa ndio ule uongofu wa famanitabaa hudaya unafanya kazi. Na haya yamesemwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio msingi wetu wa nne. Allah azza wa jalla amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na amri hii ni amri kwa umma wake kadhalika, fadhakir, kumbusha, toa mawaidha ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in nafa'ati dhikra, wakati pindi na katika hali ambayo mawaidha na ukumbusho utafaa. Kwa nini ya Rabbi? Sayadhakkaru man yakhsha, kwa sababu yule mwenye khashya, anayemwogopa Mola wake, mwenye iman, atakumbuka. Wayatajannabuha al-ashqa, lakini yule aliye na shaqa, yule aliyejaliwa kubaki na shaqa tangu kutoka kwa Adam alayhi salam, alipoambiwa fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, shaqa ambayo imeendelea, imetoka katika daraja ya taab na nakadi, ikaendelea mpaka katika daraja ya ikafika katika upotevu na kutoka katika barabara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye ameandikiwa kubaki huko katika shaqa atakuwa mbali na mauidha, hatonufaika na yale mawaidha, maana yeye hajaamua kutaka kunufaika na yale mawaidha ili apate faida ya ile faman ittabaa hudaya. Kwa hiyo huyo yatajannabuha al-ashqa, huyo atakuwa mbali, atawekwa mbali na kunufaika na mawaidha ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mwishowe atakuwa katika wale waliopata hasara na kwenda kuingia katika adhabu ya motoni yaum alqiyama. Allah tuepushe nayo. Msingi wa mwisho ayuha alikhwa alkiram, katika hii misingi mitano ni kushikamana na taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uongofu tumeujua na misingi mingine minne tumeijua, misingi mingine mitatu iliyobakia kadhalika tumeifahamu. Lakini kuna jambo ambalo pia kadhalika ni muhimu sana katika maisha yetu, ambayo inakuwa ni kama mwavuli wa kubeba haya mengi ambayo tumeyazungumza. Ukishikamana na silaha ya taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, uchaji Mungu, kumwogopa Allah azza wa jalla, kwa maana ya kutekeleza yale aliyokuamrisha, namna alivyokuamrisha, na kuyaepuka yale aliyokukataza kwa namna ambayo amekukataza, utakuwa katika taqwa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Taqwa Allah sio mavazi maalum wala sio mandhari maalum ya mtu kamwangalia ukasema huyu jamaa ana takwa nyingi sana, huyu ni mchaji Mungu mkubwa sana, kwa kumwangalia. Sio hiyo taqwa Allah azza wa jalla biittiba'i awamirihi wajtinabi nawahi subhanahu wa ta'ala, kwa mwongozo ambao umepitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasoma katika Qur'ani aya ifuatayo au aya zifuatazo: fa andhartukum naran taladha la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa, waambie hawa watu ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba nimekuja kuwapeni maonyo makubwa sana, tahadhari kubwa juu ya moto wa Jahannam. Indhar, andhartukum, nimewaonya au nawaonyeni kuhusu moto wa Jahannam, naran taladha, ambao unawaka, Moto unaovuma wala hausimami. La yaslaha, hatoingia katika moto huo illa al-ashqa, isipokuwa huyu shaqi aliandikiwa shaqa, ambaye ameingia katika tabu baada ya tabu mpaka akafika katika upotevu, mpaka akafika katika daraja ya ukafiri na kutoka katika maadili ya Allah azza wa jalla, kutoka katika misingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaamua kufata uovu na maasi na madhambi. Huyo ndiye atakayeingia motoni. La yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa, lakini ataepushwa na huo moto wa jahannam attaqi, yule aliyeshikamana na tuqa min Allah subhanahu. Kwa maana ya kwamba tuqa katika aya hizi imekuja katika mkabala wa shaqa, na kwa maana ya kwamba taqwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo silaha inayomkinga Muislamu na kuingia katika shaqa. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidul Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المسلمين المضطهدين المستضعفين في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة، اللهم انصرهم في سائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم انصرهم على أعدائك أعداء الدين. اللهم عليك بالصهاينة الظالمين الغاصبين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم فرق بين كلمتهم يا رب العالمين يا عزيز يا حكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.